Nne ambayo ameyafanya Young Africans.
Yeah, nilisema kwamba kutokana na weakness ambazo Mwalimu Nabi aliziona, na unajua sometimes unaweza ukapata ule kupata kusema hebu ngoja kwa nisubiri baada ya Aziz, kwa sababu kibao kwa kinamuita Aziz na tayari mabadiliko yashaanza kufanyika, lakini ile kufunga goli mwalimu anaweza kabadilisha mawazo, sababu hebu subiri kwanza, labda sasa atarudi kucheza, lakini mwalimu hakubadilisha mawazo yake, akaamua kumtoa.
Atarudi mchezoni.
Lengo ni kuongeza flair kama nilivyosema, sio Jeff, nadhani naeleweka hapo eh? Kwa hivyo aina ya mchezaji kama ya Mzize anafaidika na height aliyokuwa nayo kwenye football ya kidunia, football ambayo ina uweledi. Ukiangalia aina ya striker kwenye height aliyokuwa nayo, kwanza wanaanza kupata mashaka, huyu striker atakuwa ni wa aina gani? Sijui umeelewa vizuri. Kwa umbile lake, kwa nini yuko hapa? Kwa nini kawekwa hapa? Ifikia tu unasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia wa wale central defenders walikuwa wanatoka kwenda kusaidia timu, kina Ismail nani ule Ture, Wanasogea juu, wanatoka na mpira vizuri kabisa.
Ture.
Hakuna mtu ambaye hakuweza kufanyia usumbufu. Lakini Clement ni runner, unajua eh? Muda wote anakimbia, anakimbia kimbia huko, atakimbia huko, kwa hiyo itakuwa ni ngumu hawa kutoka. Ukiangalia kwenye sehemu ya midfield kaongeza midfield, amemtoa midfielder mmoja kaongeza midfielders wawili, kuweka idadi sawa ya midfielders wa opponent ambao wa Marumo walikuwa na control game muda mwingi wa mchezo. Kulikuwa kuna midfielders wawili wa Marumo, unakumbuka Jeff, ambao tulikuwa tunaona muda wote, Edgar Manka na Mohomi walikuwa katika eneo lao muda wote, wao ndio walikuwa na control game. Ukitaka kuwazidi watu wa namna ile, unabidi uongeze idadi ya watu. So unatoa midfielder mmoja, ongeza midfielder, ukiongeza midfielder wawili, idadi inaongezeka. Sasa aina gani? Salum Abubakar sure he can play, unajua kwenye square pass na nini, alafu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kuna eneo fulani hivi, lakini upande wa pili wa muda ni mchezaji ambaye anaweza kutoka kwenye box yake mpaka kwenye box nyingine, mchezaji ambaye of course mimi ni naweza kusema interest yangu kuhusiana na kijana huyu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wanavutia sana katika sehemu ya midfield kwa sababu huomba mpira kwa mbele. Ni midfielder anayeomba mpira mbele bwana, anatoka na mpira pale mbele, alafu anakwenda na mpira. Kwa muda mwingi unamkuta yuko kwenye box. Bernard Morrison is the man of events. Events zote ambazo zinatokea unamkuta.
Kama MC Paul.
It's a moment, it's a man of moment. Labda nitakuwa nimekosea kusema unajua event nasema ni matukio yani, unasema sasa hili ni tukio. Sasa Bernard is a man of moment.
Yanayoamua mchezo.
Jeff, he's right. Is a man of moment. Kwamba kuna kipindi sasa unasema hebu ngoja nijaribu kuweka huko. Anaweza kakukera katika mazingira mengine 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 ya mchezo, but when it come to issue sasa unasema kwamba kuna kitu nataka akafanya, hasa katika moment za namna ile, ndio pale unakwenda kumuona Bernard Morrison mchezaji wa namna gani. Goli alilofunga, even if mimi nasema kama hakufunga, mimi na Jeff kwa tunasema kwamba ingeweza possible, ingeweza kwa penalty. Si umeelewa? Na mwamuzi na alikuwa anasubiri kuona mpaka mwisho. Eneo aliloingia, speed aliyotumia, ameona kabisa this is my time. This is my chance. Ya team. Angalia jinsi gani ambavyo aliweza kujitolea. So ni mchezaji wa aina ile. Tukubaliane kitu kimoja, wachezaji wote bora duniani nje ya football wana matatizo mengi But wakati mwingine walimu bora, ndio maana kina Mourinho waliamua kukaa na kina Mario Balotelli na wakiamua tu kukaa nao katika misingi hii.
Mengi.
Lakini mwisho wa siku unajaribu kujiuliza swali, tunakwenda mwishoni, contract yake iko, ukianza kuangalia kuna wachezaji wanapewa contract kwa moments za mwisho kabisa kama hivyo. So kuna vitu kama hivyo, lakini he is good player ukiachana na hayo mengine.